Hello, hello, assalamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitarataraje? Guys, welcome back to my YouTube channel. Karibuni tena, karibuni tena kwa mara nyingine. Tuko mwaka mpya, tumefika February. Mungu tunashukuru sana kwa kila jambo, kwa kila jema, kwa kila kheri. Tunakushukuru Mungu. Sawa. Haya guys, today I want to talk about people. These people that provide services for other people. Nyinyi watu ambao mnatuprovidea services, be it uko kwa M-Pesa, be it we ni cashier, be it uko kwa hoteli, be it uko kwa nini, almuhimu una provide services kwa binadamu wenzako, basi ubinadamu kidogo hautakuumiza wala hautakuua wala hautakuchoma. Unajua, kuwa tu binadamu kidogo. Sasa niwape story juzi juzi hapa, juzi juzi tu, mshasikia? Juzi juzi we went for lunch with my hubby. Tulipoenda lunch, tumetoka lunch sasa tuko kuulizana watoto tutawapelekea nini. Unajua kale kaguilt huwa kanashika wazazi baada mmetoka kujitreat, ako kaguilt basi ndo kalikuwa kametushika. Sasa tunaulizana basi watoto nao tuwabebee nini, tuwabebee nini? Tukasema basi tuwabebee tu pizza. Ushasikia? Sisi hao na vitumbo vyetu tumeshiba. Mpaka wapi? Mpaka joint ya pizza. Joint la pizza tukilifika pale, hakuna parking pale mbele. There was no parking pale mbele. Ushasikia? Hakuna parking mbele, tutafanya nini? Tutaingia nyuma kule tukapaki kwenye magereji. Tulipokwenda nyuma kupaki kwenye magereji, kitambo tunatembea tunarudi hapa mbele kidogo. Tukifika hapa mbele sasa, mimi ndio huyo mkware, nishaona parking. Namwambia nani? Baba, kimbia rudi nyuma kachukue gari ulilete hapa mbele. Sirudi tena huko nyuma, mimi nende nikanuke oil, nende nikanuke welding. Maanake gereji sikunuka oil. Mtajua wenyewe riririri. Nikakataa kunuka oil, nikamwambia kimbia. Ati mara nikifika huko, nikifika hapa na gari parking kisha tuko. Naambia nani, nasimama hapa katikati, atakayetukua ile parking ajue atanigonga na ajue ndo atanitreat mwaka mzima huu. Maanake nikigongwa mimi ndo na mgonjwa mwaka mzima, utaniuguza mwaka mzima, ukinilipia rent, ukinifanyia kila kitu, wataka kunigonga mimi kweli? Kaambia wewe nenda kachukue, mimi nasimama hapa kwenye parking. Ushasikia? Nikasimama pale. Sasa kuna wale walanisi kule ndani wenye kuuza wale. Sijui ile picha walionaje, manake waliniona tu mimi pale nilipofika, nikasimama kwenye ile parking. Yule si tulifika naye pale karibu ndo nikaona ile parking, mimi nikakimbia hivi, akakimbia back door. Ushaelewa? Sasa sijui wale wakware walanisi kule ndani waliona vipi ile picha. Kufika, ngojeni nikumbuke vizuri story. Kufika ashapaki gari bwana mkubwa. Nikamwambia nini, tuingie basi tutukue mask, manake alikuwa hatuna mask. Tukaingia tukatukua mask kwenye chemist, hapo kuna chemist. Tukaingia tukatukua mask wenyewe mpaka ndani. Kufika ndani sasa mimi pale chemist ikawa ninashikwa na kiu. Nikiangalia ile dispenser yao, ile dispenser ya maji haina maji, maji baridi. Lakini ningekuwa mwenyewe nina slide pale pale na vile viglasi vidogo vidogo nikavipiga vikumi vishirini. Ushasikia? Tulipoingia pale kwenye joint, mimi huyo nduki nikakimbia sehemu ya friji, mahali kuna friji. Nilipokimbia kule kwenye sehemu ya friji, nikaangalia nikaona hakuna maji. Haya, naye mimi pia mzushi. Hakuna maji kivipi? Maji yalikuwa iko lakini tupa ndogo. Kwangu mimi hakuna maji. Tupa ndogo kwani jamanini, every drop counts, of every drop of water counts kweli, but tuko Sahara Desert. Tuko Turkana. I need to drink my water and mind my business. And when I say I want to drink my water, I mean big bottles of water. Ushasikia? Kaangalia nikaona hakuna chupa ndogo. Mimi huyo nikakimbia pale kwenye sasa kwenye ile mashine ile ya kutia order, nikakimbia mpaka pale. Kufika pale nikamwambia bwana mkubwa, nikamwambia hapa hakuna maji. Akaruka yule kiferengende. Wacha nimwite kiferengende, maana ni kiferengende. Huyo alikuwa yuwatutilia oda yetu. Mvulana hivi, ushasikia? I expect tabia kama hizo kwa wanawake, si kwa wanaume. Wanaume gani? Wanaume kama mabinti. Unaona? Akanifata. Oh, there is water. Nikamwambia it's not the water I want. I want a big bottle of water. Do you have big bottles of water somewhere inside there? No, we don't. But you can take the two small bottles.
Nikamwambia, what kind of mathematics is that? First of all, how much is one bottle? 100 bob. Chupa ya maji ndogo shilingi 100. Ah, Mungu umenibariki kweli, lakini sijafika. Sijafika. Wajua kuna mahali binadamu huwa anafika mentality yake ina switch. Anaweza nunua hata chupa ya maji 20,000. But mi sijafika. Mi sijafika kununua chupa ndogo ya maji 100 bob. Mentality yangu haijafika to that. My brain haijafika kuadjust to that. Mi najua chupa ya maji ndogo kama vipi shilingi 20, shilingi 30 zaidi sana. Mimi naweza lipa chupa ya maji ndogo shilingi 30. Tena ni mtu pengine mtoto awe na kiu sana ndo nitamnunulia, lakini for me mi siwezi nunua chupa ya maji ya shilingi 20. Maanake la kwanza kiu yangu haitakatika, eh? Nitabakia kusikia kiu tena. Ushaona? Ina haja gani nifungue vichupa viwili vya maji seuze shilingi 100 kichupa kidogo cha maji? Mi siwezi kununua. Nikamwambia we're not gonna take two bottles for 100, 100, that's 200. You know, like me, I'm a real person. If you know me, you know me. I'm just real like that. It's not like we didn't have 200 bob. We had the 200 bob. We had it. But we're not gonna buy 200 for two small bottles of water. We're not gonna do that shit. Eh? Wala mimi hawezi niletea ile sijui yaitwaje reverse psychology ati utanitreat mimi sasa kama mshamba ama mimi kama maskini ndio itabidi nitoe ile 200 basi kukuonesha gera. Mi sifanyagi ujinga huo. Sijanunua maji ya shilingi 200. Maji ya shilingi 200 sisi kwetu twalipa maji mwisho wa mwezi 200. Ndio twalipa maji yale tunaotumia kufua, kuosha nyumba, kufanya kila kitu, 200. Leo hii mimi ninunue chupa, hata mamangu akisikia pengine matumbo yatamzunguka sana. Sawa, atanifurahikia mwanangu umekuwa, lakini si hivyo, ni israfu tena. Ushasikia? Nikamwambia no, we're not gonna take it. So we were actually having a discussion, me and him. Aka insist, basi take a soda. I'm like, no, I don't drink sodas. I'm okay, we're just gonna take the pizza for today. Next time we'll see what we'll take. But for today, no beverages, please. So this donkey, let me call him a donkey because he's a donkey. He's not even an idiot. Idiots wana afadhali. This guy is a donkey. This donkey takes another step back to the machine and back to hubby, asking him, so niweke hizo chupa mbili za maji na soda? So mi niko hapo, I'm like, I'm amazed, like, the fuck, you know? Wafikiria nini wewe? Wafikiria na matako nini? We mpumbavu wewe, mpunda wewe, mjinga wewe, we ni kitu gani wewe? Eh? Sorry, excuse of a young man. Young men like you are doing things out there. You are here being judgmental and treating women the way you want to treat them. You know? This guy had the guts after he couldn't make a sale with me. Yeah? He goes back to hubby trying to make the sale. So hubby's like, no, me, I don't want what I don't want a soda. So it's like, but just take the soda then. I'm like, excuse me, does the soda come with the pizza? He's like, no, it doesn't. So we're not buying any beverage. So I had to talk to him like he's a retard, because at that point he was acting like one. Like haelewi, hashikanishi chenye mimi nasema. So I was like, we are not buying any beverage. Sawa, any drink, we're not buying. We're buying one pizza and that's it. So he goes again, he's like, so ilikuwa nishaiweka. I'm like, so remove it. Kama ni shida ku remove, you know, kama ni shida ku remove. Paka me, I looked at my hubby at one point and I was like, it's amazing he's insisting it on you right now and you don't even want this. You know, he's not listening to me because you're paying for this shit. You don't know how these idiots think. So I'm having a discussion with hubby where hubby is quiet, like he's not even talking, you know. Because now niko kwa ile mood yangu, like, this guy is not even here, so I'm going to talk shit about him. You know? So I'm like, it's amazing how he's not listening to me. He's listening to you and he's insisting this order on you because you're paying for this shit. You know? This idiot has no idea.
Like how to talk to people. So I'm just ranting to hubby about this idiot who's standing right there, right there, because I don't give a shit like that. So I'm like, so if you've already put it in, we haven't paid for it. How about this? Cancel it all. We'll drive 10 miles from here to Galleria and we're gonna get a pizza from Domino's. Sawa, because it's not that hard. We're not here to beg. We're not here to kudharauliwa. We're not here for that shit, you know? So how about that? So can the beverages be removed from our bill or it can't? If it can't, then we're gonna leave the bill here and we're gonna get out of here, because I make sense. I make sense. And that is the mentality these guys have. Unajua, when a young girl ama just a woman, a lady, these young girls wakiwalk in hapo na mwanamume, it's the mwanamume to say, ye ndio kusema, because he's paying for shit. Sasa mimi hata kama ni mimi umenipeleka date, jamani, watch at this instant that he's happy. Umenipeleka date mahali, eh? Nishasema sitaki kula hiyo kitu, utanilazimisha kwa kuwa you're paying for it, ama kwa kuwa this guy is selling it, amelazimisha unichukulie, kwa hivyo you will force it on me, ama kunaendaga aje? Usidharau hata hao wasichana wenye kuletwa kwenye hizi tu fast food joints kutreatiwa, they go and they pay it back with their bodies, they go and pay it back in some other way. Haujui amepitishwa stress ngapi kitambo aletwe hapo anunuliwe hiyo chakula. Wewe uko hapo unadharau tu mtu because she's not paying for it. It's annoying, it's disgusting. It's disgusting. Don't be the judge of anyone. You're there to fucking sell food. You sell food. Wewe uza chakula bwana. Haukupelekwa hapo uwe ndo judge sasa. Huyu ankuja kununuliwa basi nitamfanya vile nitakavyo mimi. Huyu ankuja kununuliwa, hata kama ananunuliwa wajuaje na kilipa vipi? Wajuaje na kilipa vipi? So ladies, mahali kokote utaenda upate treatment kama hii, don't keep quiet even if you are not the one paying for the food. Don't keep quiet at all. Don't let them do this. Because hii inakaa ni treatment wamezoea kutreat wanawake wenye kuja pale mahali. It's a norm, it's a norm to them. Yani ni kitu washazoea kufanyia mademu wenye kwenda hapo, and these girls have nothing to say about it, you know? Well, not me. Not me. Not me. Mimi. Utasikia kumamako zote, utasikia kumanina zote, na ikizidi sana unakula kiatu, navua kiatu na kupiga nacho cha uso. Huwezi ni dharau. Eh? Stupid, you know? Isitoshe, nishaongea na hao. Wengine nataka kuongea nao jamanini, madada zangu mawaitress, mawaitress mnaila, mnaibu, mwaibisha waitress industry, mwaibisha. Mimi nimefanya waitress. Sawa, waitress, tukuwe na dignity kidogo. Let's have small dignity. Eh? Tusijipotezee heshima yetu yote. Tayari watu wenye kufanya kazi mabaa, ma restaurants, maklabu, tayari wasifika vibaya. Mamalaya, mahivi, mahivi. Unajua, kisha nyinyi mwaenda mwajikosesha adabu kabisa. Eh? Wewe umeenda kutafuta kazi, umeenda kufanya kazi, utafute kula, utafute maisha yako, ama umeenda tafuta bwana pale mahali? Bwana kama ni wakuja atakuja, bwana atakuja hata barabarani. Eh? Bwana atakuja hata kwenye kiosk, bwana atakuja mahali kokote. Kama Mungu ndo ashaandika huyu ndo wa Sabrina, atatoka umalayani kwake huko na Sabrina ataacha umalayani kwake huko, waje wakutane, basi ndo huyu. Lakini si wewe uendapo umwonae pengine ni yule, pengine ni yule. Hujui mtu ankana mke wake, hujui mtu ankana mamake, ni yule pengine. Ujilete hapa, maanake una matiti mazuri sana kuliko wengine. Una tundu gani hiyo ambayo hatujawahi kuiona? Ama ambayo hiyo wamletea huyo mtu umwona, kwa kuwa wewe akili zako zinkutuma today must be my day. Angalia, hii dunia hauidai, si lazima ikubali na wewe. Kama haijakubali tuliza, Mungu hajakusahau, Mungu ni wa kila mtu. Tuliza, siku yako itafika siku moja. Eh?
Hii dunia hauidai, hauilazimishi. Chana nayo, itakupeleka vile yeye ataka kukupeleka. Lakini sasa wewe ukianza kudai dunia, mama, utakuja ingia mahali kwingine kubaya, utakuja pambana na wahuni. Eh? Utakuja pambana na wahuni. Wewe uko kazini, wewe akili yako atafuta bwana, wewe akili yani hauko focus na kitu kimoja, unajipata paka unabugi na ile kazi yako pia unabugi nayo. Eh? Umekuwa sasa wewe si waitress tena, umekuwa ni malaya pale, unatafuta bwana. Utatafuta mabwana wangapi pale sehemu kitambo mpate huyo wako? Unajua, fikiria, fikiria sana, utatembea na wangapi kabla upate ule wako. Kwa hivyo wewe sasa umekuwa mtu wa kutafuta mabwana, wewe ni malaya. Alafu sasa mawaitress mkitwa malaya huwa mnakasirika. Kwa nini? Lakini sasa tabia ndo hiyo, tabia ndo hiyo. Juzi juzi hapa mi nimekwenda kazi mahali fulani, tumekwenda na mzee, tumefika, tumemaliza meeting zetu, tumemaliza kazi zetu, tuko zile za like tukule choma choma. Tuko hapo tunakula choma choma, tunapiga mastori na mjamaa choma choma, unajua. Sasa wakati wa kulipa kaitwa waitress. Waitress amekuja, yani waitress sijui kama alimuota jana yake usiku ama aliota lijamaa limevaa nguo kala hizo, ama ameambiwa na mganga wake, basi wewe utapata libaba limevaa nguo kala hii hii, kwa hivyo wewe kama kaa macho. Msichana wa watu bwana amekuja amezubaa yuko hivi, sijui si yani ule malaya ule, wale wa barabarani wale wa kuinua miguu hivi mpaka unaramba mdomo, ndo tukufanyeje? Ndo tukufanyeje? Maanake mdomo wako mzuri sana, eh? Mdomo wa Naomi Campbell mwenyewe riri riri. Sasa mpaka mi nikamuuliza huyu bwana mkubwa, nikamuuliza vipi, cheki yule vile wa kucheki, hatuko mbali, tuko hapa tumesimama, grill iko hapa, demu amesimama hapa kando, mi niko hapa katikati, bwana mkubwa yuko hapa, niko zile za like, ama mwajuana ama from the past, unajua na wewe naye una CV ama from the past vipi? Ah, mimi simjui. Nikamwambia wewe hata ni mnafiki, ngoja nipate kutoka kwake. Mama, umemfananisha huyu ama mwana mahali mama mjua ama mamdai? Ah, si wanijua mimi. Ah, si hivyo. Hihihi, ajitekesha tekesha kinafiki hapo. Naomba angalia, kama we malaya, mimi mama ya malaya. Malaya nawajua taktiki zote, nawajua. Nikikuangalia hivi tu nakujua, tena nakujua mpaka wewe washingapi. Ushasikia? Ati sijui nini si, naambia kama mjui, umemwangalia umemwadmire, mwambie mtu basi umependeza, ya nini kumwangalia mtu hivyo? Ah, si hivyo. Sasa pesa zishalipwa, ataka kuchukua ile kodi ya M-Pesa, anjileta mpaka pale. Mimi niko zile za like ehe, hizi choma choma zataka zitupwe chini ama vipi? Kaambia wewe dada, shika simu huko, kaandike kaandike huko kando kando, wewe kuna kitu watafuta eh. Wamjua huyu aliosimama hapo nyuma, ama wamsikii ama ndo anza kumuona? Haya, chukua simu uandike kodi, ufate mambo yako. Chukua simu ufate mambo yako mama. I am saving you from yourself. You are self destructive. You're gonna get distracted, destroyed, distracted, and you're gonna do it to yourself because hiyo kitu iko hapo nyuma nayo simche. Kachukua kaandika kodi huyo kama ameenda. Ah, tukabakia sasa hapo na choma choma mpaka tuangaliana like hata kama ni kutafuta riziki sio namna hiyo. Kutafuta riziki namna hiyo. Ah, too much. Too much. Sawa, sote tumekuja Nairobi kutafuta but si hivyo. Huyadai haya maisha, hii dunia uidai wala umdai Mungu wewe. Sawa, we umdai Mungu. Kama una deni lako, maanake yani walazimisha kitu. No, tuliza. Kama ni yako ni yako, siku yako itafika. Tuliza, kuwa mtu mwenye subra. Unajua tayari unafanya kazi pale, you're working hard, you're independent as a woman. You don't deserve to do something like that. You don't deserve to lower yourself. Unajua, be proud of yourself. Chenye kazi unafanya, be proud of it.
Unajua ikitokea itatokea tu, but si ati wewe unajipelekesha kama wadai maisha. Upumbavu. Hivyo ndo sana sana sisi wanawake huwa tuna bugi step, tunaenda tunajishtukizia umelala na wanaume kama 500. Usisikie hapa ati body count wakwambia body count 5, body count 10, body watu wamelalana hapa nje, body count ni zaidi ya 50, 60, 60, 100, 100. Sawa, msifanye watu wakumbavu, msifanye watu wakumba. Body count hapa nje ni nyingi nyingi, msibebe watu ufala hapa. Ati wewe sasa, wewe ulioanza kutomboa class 7 mpaka sahii ati body count ni 10 because you are a very good girl. Nonsense woman. Nonsense woman. Hizo hesabu zenu tutazisikia bado siku ya Kiyama. Zitatajwa, tutazisikia. Msikae hapa judgmental ati oh, sijui nani, sijui nani alikuwa na mabwana wengi, nani alitembea na mabwana. Tutasikia hata hizo body count zenu. So haina haja kujificha, mnajificha, mnajificha, mnafanya vitu chini ya maji. Hiyo ndo tabia, kisha mna end up na hizi body count nyingi cause you feel entitled like huyu mwanamume lazima nikuwe naye. Atanifanyia venye alifanyia sijui na so and so, atanifanyia venye alifanyia so and so. Wangapi walalwa hawafanyiwi lolote? Bali na simu mkazimiwa na nini. Unajua hapo ndo pale kufosi maisha. Usifosi maisha. Kama umeandikiwa wewe utapata wako, utampata. Awe maskini awe tajiri, utampata tu siku moja. Kwa hivyo usiforce maisha, usijilower dignity, usijilower hadhi yako in the hopes of looking for the one. Utaishia umetombotombo hapo, umelalolalo na kila mtu. That is how you will end up in hopes of finding the one, the one, which the one, which the one, which the one. Be a straight upright person, the one will come to you. Na the one wako penye yuko pia pengine anafanya usherati zake. Sasa Mungu anangojea tu na huu mpumbavu wako amalizane na upumbavu zake na usherati zake, ndio sasa mkutanishwe. Lakini sasa wewe wakimbilia kumpata the one, pengine hata ulimpataga the one but bado ako mausherati zake, mnakaaje? Unajua kila mtu ako na lifeline yake, kila mtu ako na maisha yake vile aliandikiwa. Wewe utafanya usherati mpaka miaka 20, wewe utafanya usherati mpaka miaka 40. Miaka 40 ndio utapatana na bibi yako. Pengine bibi yako naye alioleka akaachika akafanyikaje, wewe baada ya hiyo miaka ndio mnakuja mnakutana sasa, unajua. Lakini sasa wewe ukiendelea kulazimisha vitu, kulazimisha vitu mpaka saa ngapi? Ama kukimbilia vitu, utakimbilia sana mabwana. Mabwana hawaishi, wewe mwanamke ndo utaisha. Mwanamke utaisha. Wanaume hawaishi. Mwanaume azalisha hata akiwa na miaka 100 iwazalisha. Wewe mwanamke ndo utaisha. Sawa, yangu ni hayo kwa leo. I love you guys so much. Nawapenda sana. Comment, share, subscribe. Na kama kuna marafiki zako hawajui kuhusu channel yangu, basi waambie walete wa subscribe, wapate na wao kusikia yaliyomo, wayasikie hapa hapa, wayabebe wayaingize hapa na yasitoke na huku. I love you guys sana sana sana.